Na katika kilimo biashara, wakulima kutoka kaunti ya Embu, Kirinyaga na Tharaka Nithi wakihudhuria maonyesho ya kilimo yaliyoandaliwa Embu, wamehimizwa kujifunza ubunifu mpya wa kilimo utakaowawezesha kuboresha mazao kwa utoshelevu wa chakula salama nchini. Akida Kasim na maelezo zaidi.
Zaidi ya waonyeshaji 100, washikadau mbalimbali wa kilimo na wakulima, washiriki katika maonyesho ya kilimo ya mwaka huu yaliyoandaliwa katika kaunti ya Embu. Wakulima kutoka kaunti ya Embu, Kirinyaga na Tharaka Nithi katika maonyesho ya kilimo Embu wamehimizwa kujifunza teknolojia na ubunifu mpya wa kuboresha kilimo na uzalishaji wa chakula toshelevu maeneo hayo.
Direct contacts between them and the global customers for their coffee so that we are able to give value to their coffee. So we are welcoming all the farmers here. The coffee farmers come, you're going to know how to endeavor in proper business and farming practices for your coffee, which will also bring more value to your coffee at the end of the
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa maonyesho hayo, mwenyekiti wa ASK kaunti ya Embu Martin Muitiri amewahimiza wakulima kutoka kaunti hizo tatu na nchi kwa jumla kuzingatia faida ya maonyesho hayo ili kujenga ukuaji endelevu wa uchumi kupitia kilimo ndani ya kaunti hizo. Aidha, ameongeza kuwa wameshirikiana na washikadau na wataalamu mbalimbali katika sekta ya kilimo ili kubuni mikakati na teknolojia mpya itakayosaidia kuzuia athari za mabadiliko ya hali ya hewa.
Generally, we have seen a lot of changes in climate, and to curb that, we have brought people who deal with various innovations in agriculture. So what I want to request farmers and the entire community, it's to welcome to this year show. They come and learn different technology, they learn different methods in farming.
Hata hivyo, wakulima wamesisitizwa kutumia teknolojia ya uzalishaji inayoitwa biogas itakayowasaidia kuzalisha nishati safi ya kijani ambayo inatengeneza mbolea kutokana na taka.
Biogas reactor ni gani? Kama hii yenye tunaona nyuma yetu. Biogas inakuwa na kazi tatu. Kuna waste management, production of biogas, na huko mwisho ile shimo ya mwisho mnaona ni ya kuweka bioslurry. Hiyo bioslurry inatumika kama very potent biofertilizer. Hiyo inapelekwa direct kwa shamba. Inasaidia mkulima kufanya clean regenerative agriculture yenye hatatumia chemical fertilizer ambayo inaharibu the soil.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni kuvumisha kilimo cha hali ya hewa na biashara kwa ukuaji endelevu wa uchumi. Akida Kasim, runinga ya KU.